Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club pamoja na mashabiki zake wamekutana kwa pamoja bwana Mwembe Yanga kwa ajili ya kutazama mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi, na ni tayari Simba amekwisha kufuzu kwenda katika hatua inayofuata, lakini wamekutana kwa pamoja. Hii ni mara baada ya kupigwa onyo lile ama kuzuiwa kuingiza mashabiki katika uwanja wake wa nyumbani, hususan katika mchezo ambao wanakwenda kucheza hii leo. Wameambiwa bwana, hawaruhusiwi kuingiza mashabiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hakuna shabiki ambaye anaruhusiwa kusogea katika eneo hilo. Mara baada ya hapo, aliamua kuja na wazo la kukutana kwa pamoja kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo muhimu kwa upande wao. Kama watapata ushindi, watafanikiwa kuongoza kundi. Kwa hiyo wameamua kukutana kwa pamoja katika Mwembe Yanga eneo lile, ambao kama unavyoshuhudia mashabiki wamejitokeza wengi kwelikweli kutazama mpira huo katika screen kubwa kabisa ile, hii ikiwa ni mara baada ya kupigwa ama kuzuiwa kuingiza mashabiki, na hii inaonyesha jinsi gani mashabiki wa Simba wamekuwa na mwitikio wa pamoja, lakini wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakipenda timu yao mara kwa mara na wamekuwa wakipenda kuishuhudia wakiona kwamba inaendelea kusakata kabumbu. Lakini ndio hivyo bwana, wanakwenda katika mchezo dhidi ya Constantine. Huu ni mchezo mwingine na ni mchezo ambao wanahitimisha mechi zao katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ama wanahitimisha pia mechi zao kunako hatua ya makundi. Mara baada ya hapo, moja kwa moja watangoja ile draw kuchezeshwa, ama watangoja kufahamu nani rasmi wanakwenda kukutana naye katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yote ikieleza na kumaanisha kwamba ni kwa jinsi gani Simba Sports Club Lunyasi wekundu wa Msimbazi watakwenda pia kuipeperusha vyema, na kwa hivi sasa ndio wawakilishi pekee waliosalia kunako michuano ya kimataifa wakiwakilisha nchi kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Tuambie matarajio yako katika mchezo wa Simba ni yapi, lakini pia Simba katika hatua ya robo fainali.